Tuanze na barabara gani kuipiga lami? Lumenyela mtu wa maana kabisa, mwanasheria msomi. Nyie ndo wasomi, nyie mnakuwaga mnasema nyie ndo wasomi mnakuwaga sema Baba Levo hajasoma. Ungekuja kwenye ubunge huko nikuvuruge. Lumenyela huyu mwanasheria msomi kabisa na atanisaidia hizi kesi mbili tatu tatu hizi takupambana na mkurugenzi umemkanyaga kwenye shingo, unamuita Lumenyela tetea. Mambo ni mazuri ndugu yangu. Haya, naomba Lumenyela, wewe ni mmoja kati ya watu ambao Chama cha Mapinduzi kinakutegemea sana kwenye kata ya Katubuka. Kwa sababu kwanza kichwa yako imetulia, lakini pili una uwezo wa kutengeneza hoja na kuitetea, lakini tatu ni namna ambavyo ulivyo ni handsome boy. Hatujatafuta mtu wa hovyo kuja hapa kutuvurugia kata. Umeelewa vizuri? Lakini pia watu wa Katubuka wanakupenda wewe na wananipenda mimi pia. Kwa hiyo kwa mapenzi ya watu wa Katubuka ya kwangu, wale wote wanaonipenda mimi, basi nawaombeni mumpende Lumenyela ili mniletee Lumenyela tukafanye naye kazi. Moja kati ya kosa ambalo Katubuka hamtakiwi kulifanya na Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza ni kuchanganya rangi. Yaani kwenye betri tatu we katikati unaweka gunzi, tochi alitowaka. Kwa hiyo naombeni sana, wakati unamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa nchi yetu, Baba Levo mbunge, basi betri ya tatu ni Lumenyela kuwa diwani wa kata ya Katubuka. Wangapi mtampa Lumenyela? Umeona kura zako hizi? Hizo hao ni wa kwangu. Wangapi watampa Lumenyela? Hao ni wangu. Nimekupa. Haya, sasa Lumenyela atuambie, watu wa Katubuka simpo hapa? Atuambie barabara gani anataka. Mungu akisaidia tukipata barabara mbili za kuanzia hapa Katubuka.
CCM oye! Mheshimiwa mbunge, najua ushakuwa mbunge tayari.
Tayari si uone kijiji.
Tayari, ushakuwa.
Tayari. Tayari.
Wewe una akili sana.
Ndio.
Wanasema huna elimu lakini una akili sana.
Mimi akili ni nyingi.
Na unamzidi dalali mwenye elimu. Kwa sababu umefanya kitu kimoja kikubwa sana kwenye kampeni zako. Umekuwa na vipaumbele vichache na muhimu sana.
Yeah.
Barabara na masoko.
Na masoko basi.
Bas.
Ina ubaya gani?
Dalali ana ahadi rukuki hata hazieleweki.
Dalali amewaambia watu wa Kagera ataibadilisha Kagera iwe satellite. Jamani. Hivi anaona watu wa Kagera ni wajinga au ni nini? Kwamba Kagera itakuwa satellite city. Kagera kule kwenye minazi, kwenye miembe kule na nanili na migazi.
Muongo sana.
Niambie ndugu yangu.
Sasa basi, na mimi natembelea humo humo kwenye nyota yako.
Tembelea baba.
Asante. Barabara tunazozihitaji hapa Katubuka tumepita leo.
Yeah.
Kuna barabara inatoka pale soko la Seremala inashuka Kividea inakwenda kwa Mzendaje mpaka ofisi ya mtendaji kata, inaunganisha lami ya kwenda
Yes. Yes. Ya kwenda ya Katubuka kwenye bwawa.
pale pale.
Hiyo mimi nimeipitisha kiongozi.
Asante.
CCM wewe. Hiyo nimeipitisha na mimi nimeisema hapa.
Alafu kuna hii nyingine hii tulipotoka pale Kividea tukapita hii barabara tukatokezea Kagashe Road. Ile na yenyewe iunganishe ili tu.
Sasa ile tafsiri yake sasa kama ni ile, ina maana inatokea kule kwa kina Mzendaje, inapita inakuja kwa Kagashe, inaunganisha inakuja kutokezea huko hali ya hewa, inapita kituo cha polisi, inakuja inaunga hapa, inaunganisha na Maweni.
Ndio. Ndio. Hapo hapo. Umemaliza baba, umemaliza.
Kuna ubaya kwenye hilo? Kwa hiyo ndugu yangu Lumenyela, sisi tujikite kwenye hizi ahadi chache.
Bado moja, bado moja. Bado. Masoko, si mzee wa masoko.
Soko, nataka nikwambie masoko ambayo mimi nimeyaona na wewe utaniongezea. Soko la kwanza la kusaidia, kwa sababu mmemsikia mama yangu Zainabu Katimba hapa amezungumzia kuhusiana na soko la Mwanga. Hela zishaenda mle. Mimi kazi yangu itakuwa ni kusimamia, kwa sababu naona ni kama wanajenga kwa kujitonda. Katofali kamoja, katofali, soko linakaa ni miaka mitatu minne hawamalizi. Yaani wakiona nimeapa watajenga usiku na mchana, kwa sababu si nenda kuwachomekea tu kwa mama.
Nakujua.
Mama hawajengi na hela wanazo. Hawajengi, hela umewapa, hawajengi kwa muda. Sina kazi yangu. Nishawaambieni.
Mimi nikichaguliwa kuwa mbunge, cha kwanza na kuwa chawa wa mama. Ina ubaya gani nyie? Kwa hiyo soko la Bwanga tunaliacha. Soko la kwanza ambalo nimeplani kuwasaidia, kuna soko moja liko pale katikati wanaliita soko Mjinga.
Ndio hilo hilo. Tumepita pale kwa Uzadaga hapo.
Pale soko Mjinga. Lile soko tangu nazaliwa mdogo napita pale soko Mjinga, liko vile vile mpaka leo. Dalali kapewa miaka 5 hajafanya chochote pale. Sasa wale soko Mjinga pale nataka na wao wajisikie furaha kumuona baba la baba yuko bungeni.